Kwa Lindi ulianza hivyo hivyo.
Hata Meja Jenerali Isamuhyo.
Hakuna haja ya kwanza kurithi matatizo. Mimi sikuona haja ya Singida Black Stars kuzindua uwanja wakati hujakamilika. Kwa sababu cha kwanza tukienda katika misingi sahihi, unaona kabisa timu itakayocheza na Singida Black Stars kwenye ule uwanja, wakati wachezaji wanatoka jasho na washabiki wanatoka jasho. Sasa maana yake nini? Kweli tunawapongeza kwa uwanja ambao wameutengeneza, hatukatai. Lakini kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kuzindua uwanja haraka namna ile? Kwa sababu ukiangalia ule uwanja wa Singida Black Stars haujawatendea haki washabiki wa soka Tanzania, washabiki wa Singida. Uongo kweli? Tazama uwanja hata wa KMC. Uwanja wa KMC wenyewe ukiuangalia bado, yani kuwathamini washabiki. Alafu kibaya zaidi washabiki wanaingia kwa viingilio. Yani unakuja kuona uwanja Yesu umejengwa, pichi nzuri, lakini washabiki wako uwanjani kama mnadani. Unajiuliza hapa ni mnadani au uwanjani?
Kwa chuma cha Mjerumani, pongezi za Singida kwa Black Stars ziende au tusubiri kwanza?
Mimi nawapongeza kufuata sheria namba 1 ya kiwanja kuwa na pichi.
Za timu kuwa na picha.
Ndio maana nikasema wa kujifunza kuwa na uwanja wa mazoezi ni Yanga Afrika, sio Simba.
Ule ni
Simba na mwaka sio 7 sio 8 na uwanja mzuri wa kisasa ule wa bandia kama sokosea na nyasi asilia.
sasa ule wa mazoezi sio wa NBC.
Sawa, kwani uwanja wa Simba wa Black Stars, uwanja wa Black Stars na uwanja wa Simba una tofauti gani?
Wa Black Stars ni wa ligi kuu, kuchezea ligi kuu.
Sasa sikiliza wewe. Yatakuwa ni mahaba tu kwamba sasa tumeamua uwanja ule kwamba mechi ikachezwe. Lakini kiuhalisia wito wangu mimi ni mmoja tu. Tunapotengeneza viwanja vyetu, tuangalie wale washabiki ambao wanakuja kulipa viingilio vyao.
Unasimama hivi dakika 90.
Yes, sasa hapana. Uwanjani wenzetu wameenda mbali zaidi. Uwanjani ni starehe. Uwanjani ni sehemu ya kuenjoy. Na ndio maana ukiona kwa wenzetu Ulaya, uwanjani kuna maklabu. Sisi viwanja vyetu vingi kwa asilimia kubwa uwanjani ukizunguka nyuma kuna stationery. Unalipata vizuri? Manake bado tumeshindwa kuzingatia misingi sahihi ya kuwathamini washabiki, ya kuwathamini wanachama wa hivi vilabu. Wanipata vizuri? Kwa hiyo sioni haja ya kuwapongeza kivile sana kwenye 100% na hapa 20 Singida Black Stars.
Nakupata vizuri. Sawa, chuma cha Mjerumani, tumalizane na hili. Tugusie swala la dabi kidogo ambalo lilishindikana kuchezeka tarehe 8. Taarifa mtandaoni zinaenea kwamba swala limefika serikalini na tarehe 27 yawezekana waziri akakaa kikao na mamlaka hao wa Simba, Yanga na TFF kuhakikisha swala hili linalimaliza. Chuma cha Mjerumani, kwa nafasi yako, unaona serikali ina nafasi ya kumaliza hili swala?
Ni swala ambalo nadhani watu ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia sheria na kanuni wamefeli. Huo ndio ukweli usiopingika.
Iko wazi.
Iko wazi, na ndio maana kumekuwa na mvutano ama msuguano wa kuleta majawabu sahihi kulingana na tukio namna ambavyo lilivyotokea. Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri.
Sheria ziko wazi, kanuni ziko wazi. Kwa nini mnashindwa kufuata sheria na kanuni?
Mbuto alisema mmoja shusha daraja, wewe ligi tunaipeleka wapi sasa?
Sikiliza, haya mambo mpaka yanatokea hapa tumeyalea wenyewe. Mimi nilisema kama kwenye ile tukio la dabi kuhairishwa limesababishwa na Simba, Simba ipewe adhabu. Kama tukio lile limesababishwa na Yanga, Yanga ipewe adhabu. Sheria si zipo? Sikiliza. Wenzetu ukiangalia kwenye dabi ya Cairo, Misri, si ndio? Kwenye dabi ya Cairo, Misri, mmesikia kuna mizozano? Hakuna. Kwa nini? Wahusika wamefuata sheria na kanuni, wakamaliza mapema, si kwa mujibu wa sheria.
Mtu kapewa alama 3 za bure asubuhi tu.
Unalipata vizuri? Kwa hiyo kwa mimi ninachoweza kukisema hili jambo, kama kweli hawa watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia sheria na kanuni, kama kweli wameitwa na viongozi wa serikali, hawa watu hatufai ofisini. Waondoke.
Chuma cha Mjerumani kwa mafanikio yote haya.
Hawatufai. Sikiliza. Natangaza rasmi tangazo la taifa. Huu sio muda wa kupigana kampeni za kiongozi fulani, hapana. Tunajadili kwa nini dabi imeahirishwa. Eleweni Kiswahili.
Hebu rudia tena hiyo.
Nisikilizeni. Tunajadili kwa nini dabi imeahirishwa, sio mafanikio ya taasisi fulani. Waandishi na nyie jitahidini kuchekesha haya mambo. Maanake utakapokuja kwangu mimi from nowhere nitakuchana na wewe. Unanipata vizuri?
Utaruka naye jumla jumla.
Hata nyie waandishi, kwa sababu leo hii mnaona kabisa mtu hata kuposti mafanikio ya mtu fulani. No. Tunajadili dabi kwa nini imehairishwa. Na ndio maana Yanga wakasema hawana imani na Viongozi wa bodi ya ligi sio wenda wazimu. Kwa sababu leo hii tunajadili kiini cha dabi kuhairishwa ni nini. Unatuletea mafanikio ya mtu fulani. Sio wakati wake. Sio wakati wake.
Sababu silitolewa kwa nini mechi iliahirishwa?
Sababu ya nini? Sababu ipi? Kwa sababu Nisikilize.
Viashiria vya uvunjifu wa usalama.
Nyie ni waandishi wenzangu. Sababu ambazo zimetolewa, mlienda kwa wahusika. Ukisema ni sababu za ulinzi na usalama, mmeenda kwa Jumanne Muliro, amewajibu nini? Manake mwenye mamlaka ya kusema ulinzi na usalama ulikuwa ni mdogo, na ndio maana dabi kuahirishwa, na yeye kuthibitisha ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye alisema kuelekea hii dabi ulinzi na usalama utaimarishwa. Ajali ikitokea, sisi waandishi hutaki kusema watu 6 wamekufa kati ya jeshi la polisi hajathibitisha hiyo taarifa. Uongo kweli? Sasa mnaanzaje kusema kwamba dabi imeahirishwa kwa sababu ya ulinzi na usalama? Kamanda Jumanne Muliro akasema?
Kulikuwa na viashiria pia vya rushwa.
Hajasema. TAKUKURU amesema. Ndio maana mimi nahoji hapa, TAKUKURU amesema kama kuna rushwa kwenye ile dabi, waandishi nendeni TAKUKURU. Kama kulikuwa kuna uvunjifu wa amani, waandishi nendeni kwa Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam, ambaye alisema kwamba hii dabi tumeimarisha ulinzi vibaya mno. Yaani jichanganye, gusa unase. Si ndio? Haya, kamati inakuja kusema ilibaini kwamba kuna mwongozo wa kanuni Simba wa kuufuata. Si ndio? Sababu za ulinzi na usalama hazikuimarishwa au zilikuwepo hazipo. Kasema nani? Maana kana ilibidi wa mkoti. Si ndio? Mkuu wa ulinzi na usalama. Si ndio? Wa kanda maalum wa Dar es Salaam. Walisema. Ndio maana nikasema mahali tulipofikia hili jambo kama kweli watasuluhishwa na viongozi wa serikalini, wakati kwenye ofisi zao kuna sheria na kanuni, hawa watu inabidi waachie ngazi haraka sana.
Kwa hiyo wewe hauoni dabi kama itachezeka tena kwa namna ambavyo tamko la Yanga?
Mara moja.
Dabi hata kama ikichezeka, hata kama dabi ikichezeka, tunataka tujue majibu yenye hoja za msingi. Majibu yenye hoja za msingi. Dabi iliahirishwa kwa sababu ya nini? Ulinzi na usalama. Jumanne Muliro ndo akasema. Rushwa, sawa. TAKUKURU amethibitisha.
Chuma cha Mjerumani.
Tusilete ule uhaba wa mapenzi ambao hauna maana. Tena najitahidi kweli niongee kauli nzuri, maana mimi najijua. Haiwezekani.
Ungepasuka vibaya.
Haiwezekani. Dabi imeahirishwa, nasema rushwa. Tupe uthibitisho. Ulinzi ulikuwepo haupo, tupe uthibitisho. Hauna. Haya maana yake nini?
Lakini chuma cha Mjerumani, watu wengi wanawanyoshea mikono Young Africans. Kwa nini wao wanashikilia kuto kucheza dabi? Hapo ndo shida.
Nisikilize. She, Yanga sio wajinga. Yanga sio wajinga.
Watu wanaona wajinga, wewe kwa nini ukatae mechi?
Watakao sema wajinga ni ambao hapa hazipo. Yanga wanataka kujua. Si ndio? Ndio maana nikasema kwenye hili kosa uweze ukamtumu Simba. Uweze ukamtumu Yanga. Hapa tunakwenda moja kwa moja kwa wale ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia sheria na kanuni. Waje na majibu, kwa sababu majibu ambayo amekuja nayo ni mepesi. Si ndio?
Yale ni mepesi?
Ni mepesi sana.
Bwana, kamati ilikaa ikajadili ujue.
Ndio maana nikasema nyewe waandishi wenzangu ambao wametoka vioni saizi, nendeni mbele kuikuza story. Ndio maana imetokea waraka mmoja kwamba waandishi wa habari wanakuza mgogoro, sio mgogoro. Tunataka majibu. Dabi imeahirishwa sababu nini? Uongozi useme, je, ni Yanga na makosa? Je, ni Simba na makosa? Ulinzi haukuwepo, Kamanda Muliro anasemaje? Kulikuwa kuna rushwa, TAKUKURU anasemaje? Aise, waandishi haraka sana nendeni TAKUKURU. Nendeni haraka sana kwa Kamanda Jumanne Muliro, na yuko fair kweli kweli, na atawapa ushirikiano.
Yanga wana haki ya kushikilia hatuchezi mechi.
Washikilie bomba. Mimi nawasihi Yanga Africa washikilie bomba.
Chuma cha Mjerumani.
She mpaka walete majawabu. Kwa sababu hapa Simba kosa hawana. Si ndio?
Mwenyekiti
Yanga kosa hawana. Wanataka majibu kutoka kwa wale ambao tumewapa dhamana kusimamia sheria.
Mwenyekiti anasema naye shawishi Yanga wasicheze mechi, anakuwa na lengo nzuri na mpira wetu.
Sikiliza, kwa mujibu wa kanuni ya 31 ukiangalia, si ndio? Imeeleza ufafanuzi wote. Nilitamani tutafuata pale. Hili jambo limekuwa gumu kulitolea ufafanuzi kwa sababu tumelea huu ugonjwa miaka mingi. Ndio maana unajua kuona mifano mingine ambayo haijengi. Mwaka 2021 Yanga alifanyaga hivi hivi. Kwa nini hamkuiadhibu Yanga Afrika? Kwa hiyo hii ikitokea hata mechi ijayo msimu ujao inatokea hivi, tunasema mbona Yanga, mbona Simba haikuleta timu uwanjani? Hapana. Ndio maana nimewauliza nyewe waandishi ambao mnafuatilia michezo, mmeona kuna kelele zozote Egypt?
Ile ilimalizwa mapema.
Ahali walisema, walikubaliana na bodi ya ligi waamuzi watoke nje. Kamati ya usimamizi ilisemaje? Ahali msiletee utani. Leteni timu uwanjani, ratiba iko pale pale. Unanipata vizuri? Kwa sababu ukiangalia katika maelezo ambayo Simba waliandika kwamba kutokana na yale mambo ambayo wameyaona kiwanjani, si ndio? Huenda wasilete timu uwanjani. Pale nitegemea kuona kamati au bodi ya ligi kama vile ambavyo ilivyofanya kwamba mechi iko pale pale, maanake maelekezo ya Geganda pale pale kwamba Simba mechi iko pale pale, hayo mengine tutayafanyia kazi
baada ya mechi.
Unanipata vizuri? Na Simba nao walifanya hili, walijua kwa sababu haya mambo ni mwendo wa kuleana. Hii dabi itaahirishwa na itatafutiwa hekima na busara. Hekima na busara iko kwenye ndoa, wewe na mke wako, sio kwenye mpira. Kwenye mpira tuna sheria na kanuni. Mnanipata vizuri? Sheria na kanuni, hekima na busara ni kwenye ndoa. Sasa hili jambo kama linaenda kule, aisee, nitasikitika sana nisipoona watu wajiachia ofisi. Assalamu alaikum.